Lazima vijana waanze kufundishwa katika umri sahihi. Hizo national academies sio lazima, wako makocha wengi, wachezaji wastaafu ambao wana qualify kwenda kufundisha vijana, wako wengi ambao wanaweza tukaanza hata kwa zone, kanda ya magharibi kukawa kuna shule moja ambayo vijana wanafundishwa kwenye shule fulani ya serikali. Kama serikali John Pombe Joseph Magufuli inatoa elimu bure. Michezo ni sehemu ya elimu. Michezo ni sehemu ya elimu kwa sababu michezo ni ajira. Kwa hiyo wawepo walimu wa michezo angalau kwa kanda. Kanda ya magharibi angalau kuwe na shule moja, kanda ya kaskazini kuwe na shule moja, kanda ya kusini. Hapo tutatoa vijana katika michezo mbalimbali kwa sababu watakuwa wanapata mafunzo katika wakati sahihi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, michezo ya watoto inatakiwa itambuliwe kama kitu cha kujifunzia. Kama madaftari yanaingia bila kodi kwa sababu ni ya kujifundishia, kompyuta inaingia bila kodi kwa sababu ni ya kujifundishia. Kwa nini vifaa vya watoto vya michezo vilipwe kodi wakati ni vifaa vya kujifundishia? Ni vifaa vya kujifundishia shule mwanafunzi, sio vya kucheza kwa ajili ya nini. Sasa kiatu cha mtoto cha mpira wa miguu cha mtoto shilingi 50,000.
Tanzania tumekuwa siku zote tumetupwa nje. Tumejitahidi sana katika maisha yetu ya mpira toka hiyo miaka ya nyuma. Ni klabu hizi za mpira za mjini ndio zilizoweza kufanya hata madaraka ya nchi kupatikana kwa kufanya vikao vya ndani ili kuleta nchi yetu katika taswira hii iliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini hatukuishia hapo tu. Mimi na wachezaji mpira wenzangu wa zamani tumewahi kucheza mechi za ridhaa bila kulipwa, tukajenga viwanja vyote hivi vya mikoani, CCM Arusha, Tabora, Mwanza bure. Lakini tunapoacha mpira kucheza tumekuwa hatudharauliwi tu, tunaonekana kama ni wapuuzi. Mheshimiwa, leo umenipa faraja kubwa sana ambayo nafikiri huwezi kujua namna gani nimekuwa na matumaini mapya katika nchi yangu, kwa sababu ni kweli kabisa nina nia kutaka kusaidia nchi yangu, lakini nitasaidia wapi? Nitaanzia wapi? Nikiandisha gazeti wana mimi mpuuzi tu na watu wote wapuuzi. Tumekuwa na ndugu yangu Chila miaka yote katika kutafuta mpira katika nchi hii toka tukiwa bado wadogo. Nakumbuka nikiwa Nyamagana, Chila alikuwa bado hajaja, lakini tumehangaika sana kucheza na timu za kubwa kubwa za nje. Tumefika wakati na ujuzi mkubwa wa mpira, lakini tutapitisha wapi? Na kwa leo umenipa matumaini, na naamini hata viongozi wa juu walokutuma kazi wanataka mabadiliko. Sisi tuna watu milioni 45, tunafunguaje na Burundi?
Kongamano kubwa la kitaifa litatusaidia kujua tumetoka wapi, tunaenda wapi na tunataka kufanya nini. Kwa sababu kama vikao hivi, Mheshimiwa Waziri, labda tu nikwambie tushavifanya sana, lakini michango ile ambayo tumetoa ilikuwa haitekelezwi kwa 100%. Ili kongamano, wadau walioko hapa wanaweza kukusaidia kama serikali, kwa maana ya wizara, kwenda kwa wenzetu nchi za mashariki, nchi za magharibi, nchi za kusini. Naona hapo nyuma kuna wadau wengi sana wamejitokeza ambao ni sponsors. Kama wizara unaweza kuongea na sponsors ambazo watachanga michango yao ya pesa ili tufanye hilo kongamano. Watoke watu waende West Africa, waende mashariki, waende kusini, kwenda kuangalia wenzetu wamefanikiwa vipi, kwa nini wamefika pale walipo, na hata wale ambao walifika juu wamerudi chini, wamerudi kwa sababu gani?